Ndugu mashabiki mnamfuatilia DYD mtoto wa KGT, leo tunaenda kuzungumza na pia leo tunatoa kitu fulani ambacho tumeamua kwenda kumtembelea kwenye studio yake. Ngoja sasa moja kwa moja tukamsikilize, tukapokuwa tumeingia tumefika kwake, tutaenda tumsikilize na tutamhoji pia kutokana na mziki wake jinsi anavyofanya, na naomba mashabiki ambao mnaendelea kuangalia tuendelee kufuatiliana. Asanteni sana. Jamani, karibuni sana, karibuni sana studio kwetu hapa. Tunaona mlishafika wageni wangu ambao mmetutembelea. Pia sijajua kwamba kilichowaleta ni nini kutokana kwamba ameshafika studio ya Mwamba The D. Sijajua sasa jamani, kwema lakini. Nasema kwema. Kwema lakini.
Kwema.
Ah, okay, karibuni sana hapa kwetu.
Naya.
Okay.
Bana, hapa tumeshafika kwenye studio ya Dogo, tumekuta yupo studio yake, kwenye studio yake, na siku nyingi tunamuona kwenye mitandao ya kijamii anafanya muziki, kazi ya muziki, na tulikuwa tumekuja kuangalia jinsi anavyoendelea na muziki wake.
Sawa bana, sisi tu karibuni sana. Mmefika kwenye ofisi ya Mwamba The D. Unaposikia kwamba ukienda kwenye mtandao ukasikia kwamba Mwamba The D nani, ujue ni mimi. Sisi tupo one day one time, tunapatikana hapa, tuko Mlole Lusaba. Ukisikia Mlole Lusaba lazima uulize kwamba location ni wapi, ni wilaya ya Buhigwe hapa tunapopatikana sisi. Kweli sisi tunafanya mziki, mziki tunafanya na pia tuna shoot video na pia tunafanya vichekesho pia, na pia tunarusha movie kwenye memory card pamoja na kwenye flash kama unavyojua, na pia tuna burn CD hapa hapa nyumbani kwetu Mlole Lusaba. Unasikia kwamba Mlole Lusaba, yani tunaiwakilisha wilaya yetu ya Buhigwe. Najua unapojua naitoka wilaya ya Buhigwe ni nani, ni kwa mtu mmoja hivi anaitwa Mpango, sijui kama mnamsikia.
Mimi nafikiri mzee Mpango namsikia vizuri sana.
Ah, okay.
Ehe, kwenye wilaya yake ya Buhigwe. Sasa nitaka nikuulize swali moja kidogo. Kulingana na kazi zako zinazoendelea na kazi yako ya muziki, unaonaje kazi yako unaweza ukaperform vizuri kulingana na hali iliyopo? Kwa sababu tukiangalia tukaendelea kuangalia kazi yako na nini, tunaona inafanya vizuri. Una support yoyote ulionayo kwenye muziki wako?
Yeah. Okay. Ni kidogo sana kuelewa kwa sababu muziki tumeuanza juzi juzi hapa na tumeanza kuperform kwenye mitandao juzi. Lakini pia muziki tunaofanya sisi bado hatuna watu ambao wametushika mkono, na ndio maana tunashauri kwamba mashabiki wale ambao wanakutana na video hii huwa tunawaambia kwamba bana, pale ambapo mmeona kitu tunaomba msubscribe channel YouTube. Kwa yule ambaye hajui pia unaandika Dickson Simon Kigoma Buhigwe, hapo tunaweza kupatikana. Una subscribe ili kujenga uchumi wa wasanii, sababu Buhigwe, unapojua Buhigwe hatujasimamisha msanii yoyote. Kama unavyojua wasanii huwa wanatoka sehemu mbalimbali, lakini sisi Buhigwe tumeamua sasa kwamba vijana wa Buhigwe sisi tusimame kiwilaya, tusimamishe Buhigwe yetu, japo tunajua kwamba viongozi wengi wanatokea kwetu, lakini hatujawahi kufanya vizuri, na ndio maana sisi wasanii tumejigrupu kama hivyo unavyoona, ili tuweze kufika mbali sana, tukafike mbali pia.
Sawa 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 kabisa. Nashukuru kwa maelezo yako mazuri. Na kama mlivyosikia ndugu washabiki, Dogo anaomba sapoti kwa washabiki na mchango.
Nashukuru sana.
Ili aende kuendelea vizuri, afanye vizuri ili baadaye aje afike mbali, ndio anachokiomba. Lakini vile vile nitaka nimuulize kidogo Dogo, kulingana na alipofikia na kazi yake anavyoifanya, yuko peke yake au kuna mwingine anasapotana naye?
Mimi siku zote wanapenda kuniita Simba, Simba ambaye ni anatembea peke yake. Simba anayetembea peke yake anapokuwa anaumwa ndio huwa anakula majani, lakini kama hajaumwa huwa anakula nyama. Mwamba The D unavyomsikia Dickson Simon mtoto wa Kigoma Buhigwe anasambaa peke yake. Nishaomba shavu nyuma, yani masapota kwa watu nyuma, lakini wilaya ya Buhigwe imeshindwa kusimama. Wasanii wa Buhigwe sijasikia kwamba kuna msanii yoyote Buhigwe hapa, ila mimi ndio nimeamua sasa kusimama mimi kama mimi, na kwa wale ambao wanajua kwamba wanafanya mziki ndani ya wilaya yangu ya Buhigwe, naomba tu tushikane mikono, Sapotiane, hata kama popote pale tutakapokuwa, mimi nitakufuata, tutafanya mazungumzo na pia mziki tutafanya vizuri. Sasa studio nimefungua tayari, mambo yanaenda vizuri. Umeona bana, ndugu mtangazaji, mambo yako hivyo.
Sawa, ndugu washabiki na wasikilizaji, tulikuwa tunafanya mahojiano kidogo na Mwamba the D.
Ya.
Anasema yeye ni jeshi la mtu mmoja ambaye anaweza kufanya kama jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo mi nafikiri mazungumzo yetu yanakomea hapa na tushamsikiliza kwa lolote lile, nafikiri itakwenda vizuri kama tutaweza.
Basi sisi tunashukuru sana kuweza mwandishi wetu wa habari kuweza kutembea kwenye ofisi yetu, na tunapenda hata waandishi wengine wa habari waweze kufika ndani ya wilaya ya Buhigwe wakapaangalia, hata kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka mikoa mingine mingine.
Sawa sawa.
Sisi tunakaribisha sana. Wilaya yetu ya Buhigwe iko vizuri sasa hivi, tunaweza kusimama kama unavyoona, na pia tunachokifanya sisi tunashauri hata wale wasanii wengine kutoka Kigoma mjini, kutoka Kasulu, kutoka Kibondo, kutoka moja kwa moja Kakonko huko, hata media ambazo tunazijua, kuna Main FM, kuna Radio Kwizera, kuna Radio Joy, kuna Kikore FM kutoka Uvinza. Wote hao waje watushike mkono sisi watoto wa Buhigwe, kwamba wajue tunachokifanya ni nini. Sisi mziki tunaofanya, na pia wilaya yetu ya Buhigwe ilikuwa bado haijaamka, lakini hivyo ndo tumeianza sasa kuweza kuamka, na tunaomba Radio Joy waingize mkono wao kwenye studio yetu hii ambayo imeamka sasa hapa wilaya ya Buhigwe, na pia tunaomba tena Main FM wafike kwetu hapa waangalie tunachokifanya ni nini, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mtangazaji wetu, asante sana.
Asante sana.
Okay.
Okay. Kazi njema.